Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako, nami mtumishi wa Mungu Nabii Oliver na kusalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu mimi kuja katika studio hizi kwa ajili ya kusema na wewe, kwa ajili ya kukufungua, kwa ajili ya kufariji moyo wako, kwa ajili ya kukufundisha neno la Mungu. Na nina uhakika maisha yako hayatakuwa kawaida. Wewe ni mshindi katika mambo yote ambayo yanaendelea katika maisha yako. Tambua ya kwamba wewe ni mshindi na unashinda kwa sababu moja tu, yuko ambaye alishinda, na leo ndiye amenituma nije kusema na wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye unaona mambo yamefika mwisho, una hofu na mashaka mengi. Leo ninayo habari njema, na endelea kufuatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki, na Mungu wa mbinguni atasema na wewe. Naenda kusoma maandiko matakatifu kutoka katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 3 na wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Bwana apewe sifa, msikilizaji na mtazamaji wangu. Mtu ambaye amemwamini Yesu anashinda. Na hata wewe ambaye unanitazama bado hujachukua ile hatua ya imani ya kuamini ya kwamba Mungu anakupenda, mi nataka nikuhakikishie vita inayoendelea katika maisha yako, yuko mmoja ambaye aliwahi kuishinda, na sikio lake sio zito hata ashindwe kusikia maombi yako, hata ashindwe kusikia kwa habari ya dhiki yako, anaweza. Anasema mtu ambaye anampenda Mungu anazishika amri zake. Maana anasema Mungu, na huku ndiko kumpenda Mungu, kuzishika amri zake. Unashika amri za Mungu. Cha kwanza, ili uweze kushinda, lazima utambue ya kwamba Mungu yupo na lazima ukubali kushika amri zake. Na amri zake sio nzito. Mambo ya dhambi unajua ya kwamba unaweza, na Bwana anaweza, anaenda kukushindia. Na si kwa nguvu zako unaweza kushinda, ni kwa imani. Amesema tunashinda kwa imani yetu. We unamwamini nani? Unaamini waganga wa kienyeji, uchawi, una imani potofu? Amini Mungu leo ya kwamba peke yake anaweza akakushindia. Ukisoma pia kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5 na ule mstari, Mathayo 11, nitasoma kwa jina la Yesu. Mathayo 11:30. Akasema, Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 11 sura ile ya 30 anasema, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ukitoa mizigo yako kwa Mungu, nira yako inakuwa nyepesi na utegemee tu utashinda. Ili uweze kushinda, cha kwanza lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. Cha pili lazima pia ushike amri za Mungu. Ukishika amri za Mungu, cha tatu lazima uwe na imani. Na kwa kufanya hivyo utaona mambo mengi unashinda. Hofu haitakuwa sehemu ya maisha yako. Yohana 16 ile 33, neno la Mungu linasema pia tena kwa habari ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda.
Yohana 16:33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu alikuwa anawaambia watu ambao walikuwa wana magonjwa, wana madeni, wana dhiki, hata kwenda kupata chakula, kupata mavazi ni shida. Watu ambao walikuwa wamekataliwa, watu ambao walikuwa wana kesi za mirathi, watu ambao walikuwa wana magonjwa sugu ya kifamilia, sukari, ukimwi, kansa, UTI sugu. Lakini anawatia moyo, anasema mimi ninajua ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Mtazamaji wangu, kwenye huu ulimwengu iko dhiki, lakini wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Amini tu ya kwamba Yesu alishinda na wewe utashinda katika jina la Yesu. Akasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Asubuhi ya leo niko hapa, nataka nikuhakikishie, jipe moyo mtu wa Mungu. Katika yote yanayoendelea, liamini neno la Mungu, ishi kwa imani, fanya kazi kwa bidii, na Mungu wa mbinguni hawezi kukuacha. Yeye alishinda na wewe utashinda katika jina la Yesu. Anasema kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kama umeamua kuishi maisha ya imani, lazima utashinda kila vita ambayo itainuka katika maisha yako. Asubuhi ya leo niko hapa kwa ajili ya kukueleza habari za ushindi. Mimi nauona ushindi kwako. Ni mwezi wa kwanza umekwisha, lakini unaona mambo hayaendi. Nasema mwezi wa pili unaenda kushinda katika jina la Yesu. Kwa nini utashinda? Kwa sababu yuko aliyeshinda, anaitwa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Dhiki ipo, ilikuwepo, ipo. Siwezi kusema itaendelea kuwepo katika maisha yako, kwa sababu najua mwezi huu wa pili Mungu anaenda kukusaidia. Nilitaka kutafakari na wewe habari za ushindi. Mtu anayeshinda hana mashaka. Mtu anayeshinda anaangalia watu wanaoongea habari za ushindi. Mtu anayeshinda hakubali kukaa na watu wanaomvuta katika kushindwa. Ninaomba Mungu aondoe watu ambao hawaongei positive katika maisha yako. Ninaomba Mungu akuletee watu ambao wanaona unavyoona. Ninaomba Mungu akuletee wafanyabiashara ambao watakutoa kwenye hatua ulioko wakupeleke kwenye hatua nyingine. Ninaomba Mungu akuponye. Ninaomba Mungu akupe watu ambao watakuinua. Ninaomba Mungu aweke tumaini jipya ndani ya moyo wako. Hebu ona ushindi. Hebu tambua ya kwamba yuko aliyeushinda ulimwengu. Hebu tambua ya kwamba yuko ambaye aliteswa, alipigwa, aliuawa, lakini kwa ajili yangu mimi na wewe. Na na uhakika kwa wewe kubadilisha mtazamo wako, Mungu anaenda kuingilia kati katika kila jambo ambalo unalipitia. Yawezekana unanitazama, una kila kitu, lakini moyo wako hauna amani. Natamka amani katika jina la Yesu, uwe mshindi. Naenda kuomba na watu ambao wanasema maisha yangu, mtumishi wa Mungu, yamekuwa ni kila ninapotaka kupiga hatua nashindwa. Natamka amani, natamka kuendelea. Wacha niombe na wewe ambaye una shida yoyote, shika moyo wako, shika ATM kadi yako. Tatizo lolote ulilo nalo katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Naenda kuomba na wewe sasa, shika TV yako, Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyeshinda kifo na mauti. Wewe ni Mungu ambaye unaiona dhiki ya ulimwengu. Tazama shida ya mwanamke na mwanaume huyu. Natamka urejesho wa amani na kicheko katika maisha yake. Natamka uchumi wake kuwa sawa katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu ukaishi. Pokea baraka ya Mungu ukaendelee tena. Basi endelea kufuatana na mimi muda na wakati kama huu hapa hapa Chomoza ya Clouds TV. Na hakika ya kwamba wewe ni mshindi na mwaka huu unaenda kushinda katika kila eneo la maisha yako. Shalom, shalom.